Naam, kile ambacho tunakiangazia watu wengi ni kuhusiana na michezo na burudani, na hapa bwana, kwenye pitapita zangu za Sako Tubako nimeweza kukutana na vijana walikuwa wakijadili mawili matatu kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club. Nini alichokuwa wakikijadili haswa, mimi nitakwenda nao kuzungumza mawili matatu ambayo yataweza kutufanya tuweze kujua yale ambayo walokuwa yakijadili. Mbele yangu nayemuona hapo ni Nasoro pamoja na Dosa. Sijajua wameambiana kitu gani leo, ila mimi nimeyakuta hapa katika viunga hivi vya Garden ya NBC kuzungumzia michezo. Dosa, heri
Safi.
wazima huko?
Alhamdulillah tuko sawa sawa.
Sawa sawa kabisa.
Yeah.
Nasoro, vipi?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutubariki kufika muda huu, na mimi hapa nakwambieni ndugu zetu, tulikuwepo hapa. Mtu yoyote akiwa na shida kama anaumwa, kuna hospitali yetu inaitwa Chama Dispensary. Karibuni sana, ipo Kingugi.
Bwana, nimefika hapa nilikuta mkijadili. Mlikuwa mkijadili kitu gani hasa wewe na ndugu yangu hapa? Ni ushindi wa Young Africans, kukamatwa kwa Ally Kamwe, au ni kwa upande wa Simba Sports Club kufungwa dhidi ya Al Masry, au kwa rafiki yenu mlikuwa mkimteta Mikoi Kisugu?
Hapa ajenda kubwa ilikuwa ni kwa Simba. Huyu bwana amewakatia tamaa Simba.
Amewakatia kwa maana hawafuzu.
Tamaa Simba. Hawafuzu. Lakini mimi nimesema Simba, mimi ninavyojua Simba kwenye kimataifa inanipa mashaka. Inanifikirisha. Kwa hiyo labda ongeaza na huyu bwana tuone mtazamo wake ni upi ili na mimi nipate kumjibu vizuri kama tulivyoanza.
Bwana, ni kweli Simba afuzu kuelekea hatua ya nusu fainali?
Mimi nasema kweli Simba hawezi kufuzu na hawezi kwenda. Afuzu na wala haendi. Mwisho wao ndo hapo umefika, kwa sababu Simba ana cheti cha VETA. Simba ana cheti cha VETA cha kuishia hatua ya robo finali. Kwa hiyo cheti chao hapa ndicho kinaonyesha full stop.
Unamsikia wewe anachokizungumza?
Sasa hapo ndo nimepata mwanga na hapa ndo nilipofikirisha akili. Na hapa ndo nilipomwamini Haji Manara. Manara nimemnukuu, aliwahi kusema ndani ya Yanga wenye akili ni wawili.
Ndani ya Yanga ya akili.
Ni wawili. Sitaki kuamini sana hii sentence. Lakini mimi nataka niwaambie kitu. Linapokuja kwenye swala la kizalendo kama hili, ni muhimu kusimama pamoja. Kwa sababu msiba usiuchekelee wa jirani wakati anatoa msiba ni mtu mmoja.
Hapo ukiwa unamaanisha nini kwanza?
Yaani mtu wa roho si Israeli ambaye anaweza akatoa roho ya kilokole, anaweza akatoa roho ya kisabato. Kwa hiyo nimwambie Nasoro, sisi kama Yanga ni kweli tulitolewa kwenye mashindano ya kimataifa.
Ni kweli
Hilo halipingiki.
ni ubora au ni kiwango?
Tulitolewa, inawezekana hatukuwa bora, tuliamka vibaya siku ya mechi. Lakini kwanza lazima tukubali tulitolewa. Na ndio maisha yanavyohitaji. Ukitaka kupambana na maisha kwanza angalia pale ulipojikwaa ni wapi. Lakini ukiendelea vile vile kupambana bila kuangalia ulipojikwaa, utakuwa ujikwaa tena na tena na tena na tena. Yanga tumetolewa. Aliyebaki kwenye mashindano ya kimataifa ni Simba, kweli sio kweli? Je, kama Watanzania tumwombee Simba tolewe?
Turudi kwako.
Anakuuliza wewe.
Mie tena.
Hey.
Mimi nilikuwa nataka nirudi kwa Nasoro ila tupejibu
Nakuuliza wewe, je, Simba tolewe? Au nyinyi wanahabari mnajitoa kwenye Utanzania?
kwenye swala zima la uzalendo. Acha abaki apeperushe vyema bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwa chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu.
Mimi timu yako naijua na umejibu kizalendo sana. Wewe sio Simba, wewe sio Yanga, lakini timu yako mimi najua.
Naijua.
Na hiyo ndio muungano unavyohitaji. Lakini hata tusipomuombea dua Simba, je, kuna hakika Simba asipite?
Kuna
Kuna uhakika Simba asipite kupitia dua zetu? Brother, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ukifuatiliza rekodi za mpira wetu wa Tanzania, hakuna timu yenye rekodi nzuri kwenye uwanja wa dimba la Benjamin Mkapa kama Simba Sport Club. Tutoke tu kwenye ushabiki wa Simba na Yanga,
tuzungumzie football.
tunakaa tu kwenye football, na hakuna timu yoyote kutoka East Africa Mashariki na Kati ambayo inaweza ikafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa kwenye hatua hizi kama Simba Sport Club.
Hatua zipi sasa?
Za robo finali, hatua ya makundi
Hatua hizi za mashindano haya, na hata wanapokuja kwenye uwanja wa mashindano kucheza dimba la Benjamin Mkapa. Ngoja nikukumbushe, inawezekana Nasoro ndugu yangu, mpira ameujua 2015. Mwaka 2012 Simba huyu alimfunga mtani goli 5. Kweli sio kweli?
2012, no doubt. Na golikipa alifunga Juma Kaseja
Simba huyu kwenye uwanja dimba la Benjamin Mkapa aliwahi kumfunga hapa bingwa wa Afrika Wydad Casablanca goli 2. Unakubali unakataa?
na alifuzu.
Simba huyu alikuja akamfunga hapa Horoya goli 7. Wewe Nasoro unakumbuka?
Soro, nakumbuka?
Kumbuka.
Akumbuki bwana. Goli 7 ilikuwa saa 1 usiku mpaka watu wanakwenda half time, mtu ana goli 3, aliporudi kipindi cha pili mtu kapewa goli 7.
Lakini Simba alimfunga Platinum. Simba alimfunga Vipers. Kwa hiyo ndio maana mimi nikasema moja ya sababu inaniaminisha kwamba Simba anaweza akavuka kwenye mashindano, rekodi yake. Naweza nikasema sio ubora wake, rekodi. Brother, hakuna kitu kinachoumiza wana Simba kama Yanga kucheza fainali ya kombe la shirikisho.
Hakuna kitu
Kinachoumiza Simba. Mimi nakwambia, mimi nakaa na wana Simba
wanayazungumza.
na wanazungumza, na bahati nzuri nimepata bahati ya kuzungumza mpaka na wachezaji wa Simba. Licha target ya wana Simba wenyewe ni kucheza fainali, nusu fainali, lakini bado kivuli cha Yanga kucheza fainali kinawatesa. Ndio maana mimi nikasema kama Simba akiamua kutolewa kwenye mashindano itakuwa amejitoa yeye mwenyewe, itakuwa amejitakia yeye mwenyewe. Lakini kitendo cha Simba kumfunga Wydad hapa, kitendo cha Simba kumfunga Raja nani hapa, Horoya, kumfunga Mtani goli 5,
Na Tripoli alikufa hapa hapa goli 3.
mimi 90% naiona Simba inacheza nusu fainali. Sijui Nasoro mwenzangu.
Bwana, hayo ni maneno ya Dosa, anasema 90% anaiona Simba kufika hatua ya nusu fainali. Vipi Nasoro?
Kwanza Dosa anaumwa, inabidi nimpeleke Chama dispensary akatibiwe. Simba anawafunga watu wote hao, sio watu wa kutoka robo kwenda nusu fainali. Nilianza kumwambia mapema, Simba ana cheti cha VETA cha kucheza robo fainali. Si ushaelewa mpaka hapo?
Elewa vizuri.
Yeye anaongea wa idadi, kafungwa makundi. Si ushaelewa?
Elewa vizuri.
Ni uwanja Benjamin Mkapa anakuambia makundi.
Lakini ilikuwa ndio mechi ya maamuzi ya Simba kwenda robo.
Makundi.
Tukubaliane, sawa, tukataa makundi.
Nisikilize basi, sina wewe hapa tunaongelea robo kwenda nusu fainali. Tunaongelea robo kwenda nusu fainali. Hapa alikuja Kaizer Chiefs. Sawa?
Kashinda goli 4
Ule nne kaja hapa Kaizer Chiefs kaondoka kafuzu. Si ndio Benjamin hapa? Si Benjamin?
kwenda nusu.
Si ndio Benjamin hao maana tunazungumza.
Benjamin
Kuna timu imetoka Msumbiji ilikuja hapa hapa.
Edison
Sawa? Ikachukua ikaondoka zake. Sio uwanja Benjamin au uwanja gani? Raja Casablanca nje ndani, uwanja Benjamin uwanja gani? Hawa wanaocheza nao wana historia hapa hapa Benjamin kuondoka na pointi. Labda Dosa alikuwa bado hajapenda mpira.
2018 naikumbuka. Sare Misri 2-2 hapa, watu wameondoka.
Hapa kaenda nani? Kwa hiyo wale wanavyokuja wanawajua Simba kuliko Simba kuwajua wao. Si ushanielewa? Wale wanawajua Simba kuliko Simba kuwajua wao. Si ushaelewa?
Elewa vizuri.
Simba imefeli, hakuna duniani eti mtu anakuja anakuambia ilicheza mpira mwingi. Watu waangalie kucheza mpira mwingi, shehe wangu. Watu wanaangalia kuchukua pointi 3 waondoke. Hapa duniani alikuwa mtu mmoja anaitwa Mourinho. Anakuachia cheza mpira unavyocheza. Yeye anapiga lungu zake anaondoka zake. Ndio kilichobaki watu wa Simba wanakuja kujiliwaza nani? Kama bibi harusi kaolewa ndio anaanza sijui unajua sisi tulicheza mpira mwingi sana. Tunakuja kuwafunga hapa. Hii hatua ina wenyewe ya kwenda nusu fainali.
Hii hatua
Ina wenyewe ya kwenda nusu fainali.
wenyewe akina nani hao?
Yanga Afrika peke yake ndio alopita hapa kwenda huko. Usikia anakuambia M23. M23 anakuambia mpaka leo wanaota. Wewe ulisikia Yanga wanaota Simba? Wao wanaota Yanga. Kwa nini wamecheza fainali? Sio Yanga kuota Simba. Si hatuwezi kumuota mtu mwenye cheti cha robo fainali.
Kwani nyinyi mlifika fainali mlichukua kombe?
Nani?
Nyie.
Sisi fainali hatujachukua kombe, tuna medani. Waulize robo kuna medani gani? Inabidi watu kama hawa waende kupimwa dispensary chama.
Bwana, narudi kwa upande wako. Anachokidai yeye ni kwamba Simba huwa anashinda kwenye zile hatua ambazo za kuelekea hatua ya robo fainali na wala si kwenye hatua za kuelekea nusu fainali, kwa mujibu wa brother wangu Nasoro anazungumza.
Mimi nimpongeze ndugu yangu Nasoro, anajua kupangilia rekodi hivi sasa. Lakini kabla ya kwenda mbele, Nasoro nikuulize kitu kimoja. Chama Dispensary kwako
Chama Dispensary ipo Kingugi, ipo kwa ajili kama hao watu wanaoumwa, haina mashaka yoyote. Chama Dispensary safi kabisa, bila mashaka yoyote.
inatoa huduma nzuri,
Chama Dispensary dosa inabidi unahitajika.
daktari wake ni wazuri. Saa ngoja basi, daktari wake ni wazuri.
Chama Dispensary haina shida yoyote. Chama Dispensary wana madokta sawa, mpaka wazungu. Chama Dispensary
Sawa. Kabla ya kuendelea, watazamaji wa Bipu na Deka, JR Mtita, huyu bwana anasema dispensary ya Chama inatoa huduma safi safi, lakini mwambie, nimkumbushe kwa ile kauli ya Haji Manara aliyosema ndani ya Yanga wenye akili ni wawili, basi hawatakao waende wengi sana. Sipo Kingugi hiyo?
Waende Chama.
Ipo Kingugi?
Kingugi sema.
Ah, Kingugi.
Waende.
Ah, twende wengi.
Kwa nini waende wengi?
Nasoro ametaja timu vizuri kabisa. Na mimi mwanzo nilimwambia Nasoro, moja kitu ambacho Simba kinawaumiza, moja ni rekodi ya wenyewe mbovu kuishia robo finali. Hakuna timu ambayo inatamani kucheza mashindano kuishia pale robo finali. Brother, Simba ni kubwa, achana na haya mambo ya ushabiki. Kama ilivyo Yanga ni kubwa, Simba ni kubwa.
Tanzania au nje ya Tanzania?
Tunazungumzia kwenye mipaka ya Tanzania.
Simba ni kubwa,
Simba ukienda kuitafuta kwenye renki pale uikosi top 10.
ila Young Africans
Uikosi top 10.
Yanga hii nimeingia.
Hey. Haya ni majibu kisiasa.
Nimekuuliza tu lini imeingia.
Kwa hiyo ametaja timu nyingi, lakini mimi nimemwambia kitendo cha Simba kumfunga mtani goli 5, kumfunga bingwa wa Afrika Al Ahly, kumfunga na Wydad bingwa Afrika, Kaizer Chiefs kuja kuchukua gonga tatu hapa, kinanifikirisha,
Kuiona Simba na nusu.
kinaniaminisha kwamba Simba ndani ya dimba la Benjamin Mkapa ina utawala wake. Awe namuuliza una soro, kati ya Yanga na Simba nani anaweza kutumia uwanja vizuri wa Benjamin Mkapa?
Ewa. Umeongea vizuri sana. Anaojua kuutumia uwanja wa Benjamin William Mkapa ni Yanga Afrika. Niulize kwa sababu gani?
Sababu gani?
Hatua ya robo kwenda fainali, kwenda nusu fainali. Ya robo kwenda nusu fainali. Yanga akapiga hapa Marumo nje ndani. Yanga anaingia zake huyo nusu fainali. Sasa nitajie wewe mwenye utaalamu wa uwanja, kamfunga nani kutoka robo fainali kwenda nusu fainali?
Amezungumza vizuri, zungumza vizuri sana.
Kwenye swala la kucheza katika dimba la Mkapa, Young Africans kwenda katika hatua ya robo fainali, nusu fainali, alimfunga Marumo Gallants nyumbani na ugenini.
Unajua kila mtu ana mwalimu wake. Na Nasoro amekaa vizuri. Anakuja vizuri. Kaka endelea kupambana utafika level zetu. Utafika.
Mimi sihitaji level.
Ngoja basi, ngoja nakujibu basi.
Naomba naomba nijibiwe.
Nakujibu basi.
Simba kamfunga nani kutoka robo fainali kwenda nusu fainali?
Taratibu. Taratibu.
Huu uwanja wa Benjamin William Mkapa ndio wao wanaujua vizuri kuliko timu yoyote.
Anatuambia hapa
Ngoja basi. 1993. Wakati 93.
19 1993,
Inawezekana ika Simba huu ndio mwaka wako mafanikio kwenye mashindano ya Afrika. Huo kwa bado hajakuja kutoka kwao.
1990.
Simba anacheza fainali ya Afrika, Abiola hiyo inaitwa. Huyu kwa bado hajakuja kutoka kwao.
Huko kuzuri. Ndio songea nitakuja huko huyo hata kukimbia leo.
Lakini nimemwambia Nasoro, moja ya jambo ambalo sisi kama wana Yanga tulisahau. Umeelewa vizuri? Moja ya jambo ambalo sisi kama wana Yanga hatulisahau ni kitendo cha kushindwa kuvuna bilioni 1 na pointi zake juzi. Bilioni 2, 2 bilioni.
Na milioni 200,
Huyo waandishi wa habari ni mashuhuda. Kama tungeliweza kutumia vizuri uwanja dimba la Benjamin Mkapa, leo hii sisi tungekuwa ni matajiri.
na ilikuwa ni ushindi tu.
Kama tungeliweza kutumia vizuri uwanja dimba la Benjamin Mkapa, leo hii sisi tungekuwa nafasi ya 5 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Huyu hajui hizi statistics. Bahati nzuri kashikilia tu hapa robo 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 robo. Lakini unapotaka kueleza Jambo leleza kwenye partition mbili, advantage na disadvantage yake. Inawezekana kaa Simba ana struggle kuvuka kwenye hatua zaidi ya miaka 30. No doubt, hakuna mtu atakayekataa. Lakini sisi kama Yanga juzi tumeshindwa kuvuna 2 billion na something. Kupata golili uwanja gani huo?
Kwa Mkapa.
Huo anakumbuka?
Yupo hapa tumuulize. Unakumbuka?
Lete kwa ujue, kabla kujaenda ujue huyu mtu wangu anakimbia mada. Ujue anazikimbiza mada.
Nani?
Mimi nipo hapa leo kutoa shule kwa watu. Na hawa watu wanaonong'onezana. Nipo kutoa shule. Na nimemwambia hatua ya robo finali kwenda nusu finali, Simba hajawahi kumfunga mtu hapa. Kombe la shirikisho hata klabu bingwa. Sawa? Akaja kuongea neno moja 93 alafu alishindwa kumalizia. Nataka nimuulize swali. Hapo hapo kwenye mwaka 93. Simba alitoka hapa kwenda huko kombe la 93 mshindi wa ngapi?
Yaps, amesema Simba hajawahi kumfunga mtu kwenye hatua ya robo finali kwenye dimba la Benjamin Mkapa kwenda nusu finali.
Kwenda nusu finali.
Namkumbusha vizuri. Hatuzungumzii kuvuka, tunazungumzia kumfunga mtu kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Mechi ya mkondo wa kwanza Wydad Casablanca dhidi ya Simba inafanyika kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Simba anashinda goli moja. Mechi ya marudiano inaenda kufanyika pale Mohamed wa tano. Wewe mnanisikia vizuri?
Nakusikiliza.
Wydad Casablanca anakuja kukomboa goli dakika za jioni. Watu wanakwenda penalty penalty. Hivi kumbukumbu mnazo?
Zipo.
Mechi ya kwanza imefanyika uwanja gani?
Mechi ya kwanza ilikuwa kwa Benjamin Mkapa.
Kashinda kushinda.
Simba alishinda 1-0. Kula anaenda anapiga goli la jioni mpaka uwanja uligeuka kwa msikiti.
Kuna swali jingine nataka nimjibu.
Hapo hajanijibu swali ujue. Naomba sikilizeni ujue. Hapa sisi tunaongea mashabiki wapate faida na mashabiki wataenda kuchambua. Sababu ndugu yangu alikuja kuniambia Simba ndio timu pekee yake anajua kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye kufuzu. Si ushaelewa?
Nakusoma mzee.
Nikamwambiaje? Yeye anawafunga watu hatua ya makundi kwenda kufuzu. Kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, mwenye uwezo anaweza kufuzu uwanja wa Benjamin Mkapa kutoka robo kwenda nusu finali ni Yanga peke yake. Maana ya kufuzu maana yake unacheza huku na huku, ndio uwanja unakugia kufuzu. Uweze hapa unacheza unaweza unatumia uwanja unaenda huko unapigwa tano. Umetumia uwanja wako, umetumia kwako. Maana yule aliyofuzu kule ndio katumia uwanja wake vizuri, sio wewe. Si ushanielewa?
Wewe Nasoro, hoja yako unaisimamia pale, ni mechi gani Simba alifuzu kuelekea hatua ya nusu finali?
Kutumia uwanja wa Benjamin kwenda nusu finali hakuna hata kujibu, hata kama aje Mangungu
Ndio anasema Dosa.
Amehama, amehama, amehama.
hapo. Ndio kwambia.
Mimi nimesema Simba ana struggle kuvuka hatua ya nusu fainali zaidi ya miaka 30.
Aha. Wewe umekubali.
Nimesema vizuri, very, very clear.
Kakubali hapo. Kama kakubali
Tangu mwanzo nimesema. Lakini nikaenda mbali nikasema moja ya kitu kinachonifikirisha Simba kwamba 90% ya kuvuka kwa sababu anacheza nyumbani kwenye mchezo wa mwisho.
kama kakubali tunazungumza.
Moja nikasema Simba amemfunga Kaizer Chiefs hapa goli 3. Kule alikufa 4, hapa akaja akashinda ngapi?
Tatu.
Simba hapa amemfunga nani?
Oro.
Horoya goli 7. Simba hapa amemfunga Al Ahly. Sikiliza.
Lakini hizo mechi zote ni za maamuzi za Simba kwenda hatua ya robo finali.
Simba ya na vizuri. Simba hapa amemfunga Wydad goli 2. Na nikasema kitendo cha Simba kumfunga mtani goli 5 kinanifikirisha kwenye dimba la wapi?
La Benjamin Mkapa.
Kinanifikirisha kuona Simba safari anakwenda kuvuka hatua nusu finali.
Lakini hiyo narudi tena kwa Wydad Casablanca, ilikuwa ni kuamua kati ya Simba na Wydad nani anakwenda hatua ya robo finali.
Ya. Na mimi nimesema kushinda kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Sikusema maamuzi. Labda kunielewa vizuri. Sikusema maamuzi, nimesema hatua ya mtu kushinda kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kwangu mimi kimtazamo wangu, Simba hii,
Ya kocha Fadlu Davids.
Simba hii ya Zimbwe, Simba hii ya Kamara, Simba hii Kapombe, siwajui vizuri hapa 4 na 5.
Dibra Fernandez Mavambo.
Hapa kwenye 4 na 5
Hapa kuna Shemalon na Shamu Karabu.
Na Shamu Karabu.
kuna yule Mtanzania mwingine Abdulrazak Hamza.
Hamza.
Hapa chini hapa kidogo kuna Yusuf Kagoma. Hapa juu kuna mwamba mmoja kutoka Kongo, Mwamba Ngoma.
Fabrice.
Ha? Kule kulia kuna Kibudi. Kule nani kuna Mpanzu. Hapa juu kuna Chazi ya Ua.
Papa.
Pale juu kuna mpeka nani Ateba.
Mfala wote.
Mwarabu akitoka na goli 3 goli 5. Haki ya Mungu nakwambia.
Mwarabu? Mwarabu akifanyaje?
Akitoka Jumaa ngapi?
Tarehe 9 hiyo.
Jumatano.
Goli ndogo chache.
Akitoka na goli 3 goli 5. Brother, huwezi ukacheza nyumbani kwako. Huwezi ukacheza nyumbani kwako. Nisikilize.
Nakusikiliza, nakusikiliza.
Sikiliza mimi. Hapo umekuja kwenye ukweli na uwazi.
Yaani inawezekana ikawa watazamaji, wafuatiliaji wa mpira wakaamini wakakubali kwamba Al Masry ni kubwa, lakini Al Masry ameshindwa kuonyesha ukubwa wake kwenye dimba la kwao. Mimi niliwahi kumwambia mtu kama Simba kwenye eneo la ushambuliaji wangekuwa makini, Mwarabu angekufa pale pale nyumbani kwake goli 4 goli 5.
Kama?
Na hii niwaambie viongozi wa Simba, msitoke hadharani kuwaambia mashabiki wenu tunakwenda nusu fainali. Msitoke hadharani kuwaambia Watanzania kwamba Simba na nafasi ya kufuzu. Viongozi nendeni mkaseme na wachezaji wenu.
Basi.
Mzee wangu Mangungu najua sio mtu sana wa mitandao, aende akazungumze na technical staff, aende akazungumze na maplayer wake kwamba Watanzania sio Simba, sio nani na Mungu, Watanzania tume tu neno Watanzania. Sisi dua na sala tumeziomba kwa Watanzania brother. Mimi naamini akiweka msimamo huo, haiwezekani kiongozi unamlipa mchezaji wako milioni 30 kwa pasi afu unashindwa kumwambia Teba kaza. Haiwezekani.
Na kosi yake.
Hiyo ndio kazi yake. Kwa hiyo Mangungu, mwenyekiti wa Simba, kashikilie msimamo wako, kapeleke shinikizo kwa wachezaji. Mimi naamini Simba na nafasi ya kuvuka brother.
Anaamini Simba ina nafasi ya kufuzu kuelekea hatua ya nusu fainali.
Bwana pisha imekuja pale kwangu.
Namwambia ndugu yangu M23. Namwambia ndugu yangu M23.
Siku hizi anaitwa M23.
M23. Mpira hauna kama. Eti kama Simba mafari wangu kwa vizuri. Sasa lini watakuwa vizuri? Kama atakuwa vizuri. Kwa hiyo hata mechi inayofuata kama atakuwa vizuri ndio watashinda. Kama hajakuwa vizuri hawashindi. Halafu pili ndio kumwambia hao mabeki wake wanawasifia wa kukimbia mechi. Hao mabeki wake wanawasifia kukimbia mechi. Ndio mabeki wanaongoza kujifunga ndani ya mashindano ya shirikisho. Ndio mabeki wanaongoza kujifunga. Kwa sababu nakwambia mimi Al Misri wanakwenda. Simba wakishambuliwa sana, mabeki wao wakiona hii tunashambuliwa sana kusudi kupunguza mashambulizi, mradi wafungwe. Wanajiweka nyepe ndio wanapunguza mashambulizi. Na ndio maana mimi nikakwambia Simba ukiwapushi sana tu lazima mabeki wao wajiweke wenyewe kusudi kutuliza wale mashambulizi yasije.
Wanajiweka aje?
Sisi hatuna mashaka yote. Hizo mechi zote anakuambia akashinda kwa Benjamin William Mkapa na Kaizer Chiefs. Sawa, kaondoka nani?
Simba.
Kaondoka Simba.
Simba na Kaizer Chiefs.
Sasa anaondoka Simba.
Kaondoka Simba.
Simba na Orlando kaondoka nani?
Anaondoka Simba.
Sijui sio na ile sikiliza
Ila kule
Hivi Orlando pia
kwanza.
Simba na Orlando kule.
alifunga Orlando.
Sikiliza kusimulia, nakuja tena.
Wa moto yule.
Nisikilize, nakuja tena, niachie mimi, sikashaongea kamaliza.
Na tena na
Niachie mimi nakuja. Sio sio. Al Masry anakuambiaje kashindwa kuongoza ukubwa wake, kuonesha ukubwa wake. Goli mbili unasema kashindwa kuonesha ukubwa wake. Kweli? Watu wa mpira kweli? Maana hapa aje afungwe goli tatu asipate goli.
Kwani unaona
Na Waarabu, sisi tunawajua Waarabu wakifika hatua hizi. Tena hasa Waarabu wanaotoka Misri. Wakifika hatua hizi wao wanatafuta mtu mmoja ambaye ana makosa mbele. Anaenda kusimamishwa. Sawa, na tumeona jinsi walivyocheza ile upumbavu wao wa nyuma. Lile linaenda kutokea tena uwanja Benjamin William Mkapa.
Mimi Nasoro nataka nikuulize kitu kimoja tu. Ukimchukua Al Ahli Tripoli na huyu Al Masry, nani yupo kwenye peak ya ubora wa hali ya juu zaidi kati ya Waarabu hawa? Yule kutokea Libya Al Ahli Tripoli na huyu Al Masry kutokea Misri.
Sasa namba yupo kwenye ubora, nani yupo kwenye mashindano? Aliyoko kwenye mashindano yupo kwenye ubora. Unamzungumzia mtu ambaye yupo, si unazungumzia watu waliopo.
Kama Simba aliweza kumfunga Mwarabu yule ambaye ni bora kwenye renki za CAF, pengine hashindwe kwa huyu.
Yakishafika hatua matokeo, hakuna ubora kwenye nani, sijui kwenye makaratasi, sijui ubora wa renki. Kwani Simba alitoa na Udi Songo, nani alikuwa juu?
Simba alikuwa juu.
Alitoaje leo? Hayo maandishi kwenye karatasi atabaki baadaye, picha inazungumza baadaye. Sio sawa? Ndio maana uliona hata hawa nani wa Sudani wanapigana vita, walienda kumpigia Senegali. Kwenye karatasi ipo nani juu?
Sema.
Mpira uangalie karatasi shehe wangu. Na mpira watu hawaangalii eti kwanza kuna neno moja kaongea. Inabidi tuweke sisi umoja sinobakia Simba. Simba sisi Yanga hatuna umoja na mtu yeyote. Zidi yetu sisi wenyewe. Kama umoja wewe M23. Sisi Simba adui wetu namba moja. Mimi Simba ichezwe na jiwe, mimi naenda kushangilia jiwe.
Wewe hutaki ujirani bwana.
Ujirani na nani?
Na Simba.
Uwezi mtu akawa adui yako akawa jirani yako.
Si wote mko kwenye katika ardhi ya Mama Samia hii?
Ndani ya maisha. Tupo kwa Mama Samia sawa, tutabaki umoja kwenye timu ya taifa tu.
Wenyewe ni jirani wamemwacha.
Wao wenyewe jirani hawana. Unaona mimi wa ujirani? Wao wangekuwa na ujirani wenyewe kwa wenyewe, kwanza wangemchukua Kisugu kwenda naye Misri.
Eh?
Ujirani angekuwa na wenyewe kwa wenyewe, angemchukua Kisugu angeenda naye Misri. Wao wenyewe kwa wenyewe Simba ujirani hawana. Wao wenyewe wenyewe Simba udugu hawana. Tunatakia udugu sisi. Sasa hivi kuna na subiri, sasa hivi hamasa inaendelea Mbezi. Kisugu umeona yupo?
Kisugu kapita hapa kaenda hivi.
Hayupo manake.
Kuna issue anafuatilia kabisa.
Yupo mjini kwetu, sio issue. Wenyewe kwa wenyewe hawapendani, tuwapende sisi watu wa nje. Huyo M23 wakatoka kurupuka. Kwanza wamrudishe Kisugu kundini hapa tutawafikiria.
Kisugu kaenda hivi kasema atarudi.
Kaenda wapi Kisugu? Ana hasira kamwagwa, hayupo kwenye safari. Sasa sisi wenyewe kwa wenyewe wanamwagana. Alafu sisi tutoke tuisupport. Mimi Mwarabu.
Eh?
Mimi Mwarabu.
Na unaisupport Mwarabu.
Mwarabu mweusi mimi.
Mnaungana na Ally Kamwe.
Mimi Mwarabu mweusi. Mimi Ally Kamwe anakuja kwenye mpira. Mimi bado Mwarabu hajacheza na Simba, mimi nakuwa Mwarabu.
Eh bwana, madai yake bado anazidi anazungumza na kusema ya kwamba haioni Simba kuelekea katika hatua inayofuata.
Kwanza Nasoro amepingana na kauli ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unajua hii kampeni ya uzalendo ameitanguliza Mheshimiwa Rais. Ndio maana nikasema inawezekana kana Nasoro hotuba za Mheshimiwa Rais afuatilii, au shida hospitali yake ya chama haina matibabu vizuri. Si umeelewa vizuri? Lakini neno uzalendo amelitanguliza mbele Mheshimiwa Rais. Na Mheshimiwa Rais ndio alosema jamani, kwenye mashindano ya kimataifa
Kumbe Kisugu yupo.
Eh?
Hujasikia sauti yake imekuja, kumbe yupo. Sasa mimi ndio maana nikakwambia wenyewe kwa wenyewe hawapendani. Itakuwa Yanga aje kuwapenda Simba? Wenyewe kwa wenyewe hawathaminiani. Itakuwa Yanga yenye kumthamini Simba? Mama Samia akaleta uzalendo kwenye timu ya taifa. Mama Samia ni rais mpendwa ndani ya nchi hii, rais tunamwamini ndani ya nchi hii bila shaka yoyote. Kwenye masuala ya Simba na Yanga, mama yupo zake pembeni, hana shida na watu, simuingize kwenye masuala haya. Tumwache apumzike Ikulu, atuangalie sisi tunahitaji nini.
Kwani Nasoro, tupige hesabu mimi na wewe. Tangu goli la mama limeanza, kati ya Simba na Young Africans, nani kanufaika kwa hela nyingi sana kwenye michuano ya kimataifa?
Piga hesabu wewe, utakuja kumjua nani? Wewe piga hesabu wewe, kuna mtu kawahi kumfunga hata goli tatu?
Eh? Simba kumfunga mtu goli tatu, alimfunga hapa Tripoli.
Nani? Hiyo kipindi cha kwanza pale bado hatua imekuja kati ya hii ya makundi. Simba na Tripoli hajawa kwenye makundi. Mama kaanza kutoa hela kwenye makundi. Anapiga kwenye na moja moja, mama hela hatoi. Moja moja mama hatoi hela. Sasa angalia timu gani kwenye hatua makundi katoa sare nyingi.
Simba anatoka sare anapata hela kwa mama.
Sare hamna hela mama. Mama anatoa ushindi.
Simba kashinda mechi zote nyumbani. Umpe.
Sawa.
Kaanza hapo, Simba kashinda mechi zote.
Yanga washinda mechi ngapi?
Yanga hajashinda mechi zote nyumbani.
Ugenini kashinda ngapi?
Yanga hajashinda mechi zote nyumbani.
Ndio.
Hapo umepigwa tayari. Simba amechukua hela nyingi kwa kupitia uwanja wa nyumbani.
Aha.
Tuanzie hapo, si ndio?
Haya.
Simba anamfunga Sfaxien. Yanga anafungwa na ya USM Alger. Mikoi, karibu hapa ndugu yangu, umerudi?
Sio amerudi, sema kaachwa. Usiogope kwa huyu kamwagwa.
Alienda hivi, alienda hivi.
Sio huyu kamwagwa. Simba huyu hamuhitaji, ila huyu anahitaji Simba.
Umemwambia.
Eh? Mikoi.
Simba hamuhitaji Kisugu, ila Kisugu anahitaji Simba.
Anachokizungumza huyu bwana vipi?
Kwanza ni washukuru kwa mjadala ambao kwa mnajadiliana, lakini mshukuru Nasoro anachozungumza, lakini kwa sababu watu wa Waswahili wanasema asiyejua usitake kumsababisha ajue wakati ya kuwa hali ya kuwa mwenyewe hataki kujua.
Kwa hiyo
Mmoja katika watu walihitajika kwenda Misri ni mimi, na kila kitu kilikaa sawa sawa, lakini niliwaambia nilishindwa kwa sababu mambo ambayo yako nje ya uwezo wangu, na niliwahi kusema na baadhi ya Dar es Salaam Africans, watani zangu wanajua, Alex Ngai anajua niwasiliana naye, anajua kwamba mke wangu alipata shida zaidi ya wiki moja, alilazwa pale hospitali ya Muhimbili Moi, na juzi nilichukua nafasi hii kuwapongeza sana madaktari wa Muhimbili, hususan katika kitengo cha Moi katika ghorofa ya 6, walipambana sana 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 kupambania uhai wa mke wangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu anaendelea vizuri, mke wangu yuko sawa sawa, anazidi kuimarika. Lakini pia tuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilisema na nitaendelea kusema, matibabu anayotibiwa mke wangu miaka 3 iliyopita nyuma alitakiwa kwenda India, lakini kwa ubora wa serikali ya Jamhuri ya Muungano inaongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan, ndani ya Muhimbili kuna vipimo vya kisasa ambavyo sasa Mtanzania ulazimiki tena kwenda India, unamaliza tatizo lako hapa hapa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini nilisikia mada kidogo kwa juu. Muda mwingi vijana hawa wanazungumzia Simba. Hawa mi vijana wangu, kwanza niwapongeze.
Na nilisema itafika mahala kila mmoja atazungumzia Simba kwa ukubwa wake na kwa ubora wake. Leo amechukua zaidi ya nusu saa ndugu yangu Dosa na ndugu yangu Nasoro kwenda kuizungumzia Simba. Niwapongeze sana, na ndio kitu ambacho sisi Simba tulichokuwa tunakitaji kuona Simba inazungumzwa kwa namna mbili, aidha inazungumzwa kwa mabaya au inazungumzwa kwa mazuri, lakini sisi tulichohitaji Simba fanyeje izungumzwe. Ndugu zangu wamechukua muda mrefu wamezungumza, lakini moja ya kauli wakati napita nilimsikia ndugu yangu Nasoro anasema ubora wa timu unaobaki kwenye mashindano. Akatolea mfano Simba alipokwenda kucheza na timu moja kutoka Msumbiji. Akasema ile timu ilikuwa inaonekana si bora, Simba bora zaidi, lakini ile timu UD Songo imeenda kufanikiwa kupita kwenye mashindano, kwa hiyo ile inabaki kuwa bora. Nampongeza hili, na ndio maana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio maana Afrika Mashariki na Kati kwenye nchi 9 timu moja tu imebaki bora kwenye mashindano ya kimataifa. Yuko vizuri Nasoro, mimi nafikiri katika hospitali ni mtibia anapona pona.
Chama dispensary.
Nasoro unatibiwa
Chama dispenser, niachie misha kama maiki, mimi na haraka kidogo na wahi msikitini nimalize niweze kujadiliana.
Ngoja kwanza, ngoja Nasoro tuambie hospitali iko wapi?
Kisugu.
Hatuko kwanza hospitali kwanza.
Ngoja Nasoro. Mimi sikuja hapa kwenye mjadala.
Hawa wapo wawili yangu.
Mimi sikuja hapa kwenye mjadala.
Sawa, mimi naenda nao.
Mimi nimekuja hapa kwenye kuwapongeza. Alafu muda wangu mchache kwa sababu sikuwa na miadi na nyinyi na wahi saizi masjid. Mimi leo nimewapongeza Dosa, nimempongeza Nasoro kwenye hapa mahojiano yenu zaidi ya nusu saa imemzungumzia nani? Imetajwa hapa Yanga. Moja, kwa sababu wamezungumzia, wanaamini kwenye vichwa vyao, aidha kwa mazuri au kwa mabaya. Timu iliyobaki kwenye mashindano ni Simba Sports. Na sisi Simba, moja ya kitu ambacho tunachokipata taka tuwe midomoni mwa watu, aidha kuzungumza kwa mazuri au kuzungumza kwa mabaya. Chama dispensary inafanya kazi vizuri na Soro anaanza kupona. Anawaambia watu timu bora iliyobaki kwenye mashindano, na anatoa mifano Simba alivyocheza na UD Songo, nani alibaki? Nasoro alibaki UD Songo. Kwa hiyo UD Songo ni bora. Tanzania nani kabaki hata kwenye mashindano kwenye timu nne zilizokwenda?
Simba.
Inabaki kuwa Simba. Asante, niwashukuru sana, endeleeni jamani.
Haya, nakuja. Sasa mkitaka kuamini kama Simba imemkataa Kisugu, mmemuona hapa.
Mikoa inakushukuru
Bwana, taja
Siusha?
kila sasa.
dispensary iko wapi na matibabu yake.
Umeelewa sio? Kutaka kujua Kisugu kakataliwa, Simba imemuona kafika hapa. Na sasa hizi Simba inafanya nini? Hamasa. Kwa sababu kama shemeji si ndo kasharudi. Leo anashindwa kufanya nini? Kwenda. Kisugu kamwagwa. Nakuja kukuambia kitu kimoja.
Mbona kashika vifuko pale vya vinyama nyama.
Sio vya mnyama, hana nyama yoyote. Kisugu kashamwagwa. Hii safari ya Misri ilikuwa na mitihani kwa Simba. Watu wenyewe inabidi waende Misri, wameachwa Dar es Salaam. Wameenda watoto wa matajiri. Tusiogope kuongea hili. Siushaelewa.
Tangaza dispensary.
Tunawakaribisha Chama Dispensary na Kisugu akiwepo kama shemeji bado hajapata matibabu vizuri. Apande gari mpaka za KM, za KM pale achukue bajaji aseme naenda Chama Dispensary. Atapata matibabu ya shemeji bila shaka yoyote. Chama ipo ina nani madokta mpaka kutoka Uingereza. Wapo pale Chama Dispensary, tunawakaribisha na nyinyi waandishi wa habari mnakaribishwa pale Chama Dispensary Mbagala.
Bwana, nirudi kwa mikoa kwa Dosa kwa kufunga tu. Anasema Simba haiendi katika hatua inayofuata. Nikimaliza na kwako pia unazungumziaje na kumalizia labda kwa wadau wetu ambao wanatutazama kwa sasa?
Ni kumwomba Mwenyezi Mungu tarehe 9 sio mbali, lakini mimi imani yangu kama mdau wa mpira nchini Tanzania naipa nafasi sana Simba Sports Club. Moja, kwa sababu inacheza nyumbani, lakini pia struggle yake ni kubwa, lakini uchungu wa kutokucheza nusu fainali kwa muda mrefu naamini itakuwa ni sababu pekee ya Simba kucheza nusu fainali. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wote tarehe 9 tuende tukaungane kwenye dimba la Benjamin Mkapa inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Watanzania tutafurahi.
Tutarajie tutakuona mko Mkapa.
Inshallah, inshallah. Naamini tukipata tiketi nitakuwepo kwenye dimba la Benjamin Mkapa.
Uko tayari kuiona Simba ikifuzu robo final, nusu final?
Inshallah nikipata tiketi nitakuwepo kwenye dimba la Benjamin Mkapa.
Shukrani sana.